Nitetee MCAs. Na pia, Your Excellency, naomba upate nafasi ualike MCAs wetu State House, si ni kweli? Pia hao watembee wakiringa wakijua wako na serikali. Waite State House usikie maneno yao. Vile nilifika nilitembea nikawasalimia wote, na nimesikia wako na maneno kidogo ambayo sio ngumu kwako. Vile unainua uchumi wetu, najua mambo ya MCAs utaweza kuangalia. Wale, Your Excellency, najua kuna hii kamati ya kina Ichung'wah ambao wanakaa. Kitu ya kwanza, let us entrench the ward based development fund ili kila ward katika taifa letu ipate maendeleo ambayo wewe unatuongoza, sio? Ni sawa? Ya pili, hawa ndio wako kwa grassroots, walikatwa mshahara, hata tuseme iongezwe kwanza, irudi palilikuwa tu, hata plenary hakuna allowance, na kazi yao inakuwa ni ngumu sana. Hiyo tu, si ati ikuwe zaidi pale ilikuwa kwanza, si ndio? Sasa ile tunataka kupitisha mambo yetu ya Big Four, ya better bottom up agenda, tunapata hatuna plenary. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, ya mwisho kabisa, Your Excellency, hiyo mwache, hiyo ndo mnanileteanga shida. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, watu wa UDA, mnaona vile mmevaa leo, vile mmedunga leo, ukitembea Kanairo, hoteli yoyote ukiingia, uitishe chai, uitishe mandazi, uitishe ingoho, ukule alafu ulipe. Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Governor Sakaja? Asante sana.